Zifahamu Sifa 25 za Kiongozi Bora. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Siku hizi kila mtu anataka kuwa kiongozi. Kuna wanaolala kwa waganga kuutafuta. Wengine wamefikia hata kutoa visivyostahili kutoka ili tu waupate. Achilia mbali wanaonunua na kuua ili kuupata. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu tumeharibu ile maana ya uongozi tuliofundishwa na akina Nyerere, Lumumba na Sankara. Maana ya uongozi ni kuwatumikia watu. Leo hii uongozi ni kula, kulala usingizi, kupigiwa saluti. Uongozi ni kupiga pamba kali na kukaa mbali na watu wako. Uongozi ni kutukana watu. Uongozi ni kutishia watu. Uongozi ni kushurutisha watu badala ya kuwashawishi. Unaitwa bora uongozi na sio uongozi bora. Kwa kweli haufai hata kidogo. Afrika tunataka uongozi bora wenye sifa 25 zifuatazo. Sifa ya kwanza. Kiongozi bora anajua mambo, sio mjuaji. Ni mwelewa, sio mbabashaji. Sifa namba 2. Kiongozi bora anaishi kwa maono, sio ushirikina. Ana uwezo wa kuona kesho akiwa leo. Anaishi kwa mipango thabiti, sio mipango ya ghafla. Sifa ya tatu. Kiongozi bora ni mtumishi wa watu, sio bosi wa watu. Huwa yuko mbele katika kutafuta na nyuma katika kula. Anakula baada ya watu wake kushiba. Sifa ya nne. Kiongozi bora hagawi samaki, anafundisha kuvua samaki. Samaki wanagawa wala rushwa. Sifa ya tano. Kiongozi bora hajikombi bali ni mnyenyekevu. Unyenyekevu unakupa nafasi ya kureason, na wakati kujikomba kuna kunyima nafasi hiyo. Unaishi kwa zidumu fikra za unayejikomba kwake. Sifa ya sita. Kiongozi bora ni jasiri, sio jeuri. Sifa ya saba. Kiongozi bora anajiamini, habahatishi. Huwezi kujiamini huna pesa, huna akili, huna mali. Sifa ya nane. Kiongozi bora hafanyi maamuzi magumu, anafanya maamuzi sahihi. Maamuzi magumu yana madhara na hayo hufanywa na bora viongozi. Sifa ya tisa. Kiongozi bora ana utulivu wa mwili na akili. Kuongea kwake na kutenda kwake vinadhihirisha umakini alionao katika kushirikisha malango yake ya fahamu. Sifa ya 11. Kiongozi bora si mtu wa kuyumbishwa, ana misimamo thabiti. Sifa ya 12. Kiongozi bora ni mtendaji, sio mwongeaji. Kinachoongea ni matokeo ya matendo yake. Sifa ya 13. Kiongozi bora anaamini katika tafiti, sio hisia, no research no right to speak. Sifa ya 14. Kiongozi bora anaona majibu katika kila changamoto na sio changamoto kwa kila majibu. Sifa ya 15. Kiongozi bora ni muungwana, sio mshenzi. Mshenzi hana muda na watu wake. Anaweza kufanya lolote ili mradi maslahi yake yatimie. Sifa ya 16. Kiongozi bora anasikiliza sana na kuongea kidogo. Tumepewa mdomo mmoja na masikio mawili ili tusikie sana na kuongea kidogo. Sifa ya 17. Kiongozi bora ni mbunifu, sio mwigizaji. Anafanya kazi kuacha alama. Sifa ya 18. Kiongozi bora anafahamu kuna maisha baada ya uongozi. Hii inamsaidia kuwa salama pale muda wake unapoisha. Sifa ya 19. Kiongozi bora anaingia madarakani kulisha, sio kuliwa. Huwezi kusikia kapata uongozi kwa ngono. Sifa ya 20. Kiongozi bora hajipendelei, anajipenda. Ili akili ifanye kazi lazima kiongozi ale vizuri, alale vizuri. Sifa ya 21.
Kiongozi bora anatumia kichwa kufikiri, sio tumbo. Watumia tumbo hufilisi nchi, huumiza watu. Sifa ya 22. Kiongozi bora ni mwandaa mapito, sio mpitaji. Anapambana kuleta miradi ya maendeleo. Sifa ya 23. Kiongozi bora sio umri bali hekima na maarifa. Kuna vijana wanafanya vizuri tu na wazee wanafanya vibaya. Sifa ya 24. Kiongozi bora ni kioo cha jamii, sio aibu ya jamii. Ukifahamu sifa hizi huwezi kimbilia uongozi, maana ni mzigo mzito. Sifa ya 25. Kiongozi bora hupenda kujifunza kwa kujisomea vitabu. Mwisho, jipatie vitabu vya Mwalimu Denis Mpagaze. Vitabu vyenyewe ni ukombozi wa fikra, Wasomi huru gerezani, Maisha ni kutafuta si kutafutana, Viongozi wanaoishi baada ya kufa, Ukombozi wa fikra za Mwafrika na kadhalika. Soft copy piga simu namba 0753 66 5484. Hard copy piga simu namba 0753 69 0907. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.